Shalom. Nakukaribisha katika jina la Yesu Kristo katika mafundisho yetu ya msingi. Darasa la msingi, somo la 5, ambalo ni mafundisho kuhusu mabatizo. Katika somo hili tutajifunza pointi tatu kubwa. Ya kwanza, maana ya ubatizo. Ya pili, aina ya ubatizo. Ya tatu, maswali muhimu kuhusu ubatizo. Pointi la kwanza, maana ya ubatizo. Ubatizo ni neno ambalo linatoka katika neno la Kigiriki batizo, inayo maana kuzamishwa. Pointi la pili, aina ya mabatizo. Kuna aina nne kubwa ya ubatizo. Ya kwanza, ubatizo wa toba ama ubatizo wa Yohana. Ya pili, ubatizo wa Yesu katika maji mengi. Ya tatu, ubatizo wa Roho, yaani kuvuviwa na Roho katika kanisa ambalo ni mwili wa Kristo. La nne ni ubatizo wa moto, yaani kuongozwa katika mizamu kwa njia ya mateso. Kwa hiyo pointi la tatu, maswali muhimu kuhusu ubatizo. Nani anaweza kubatiza? Swali la kwanza. Jibu, kila mwanafunzi wote wa Yesu Kristo. Swali la pili, nani anastahili kubatizwa? Jibu, ni mtu yeyote aliyeamini na kutubu. Marko 16 mstari wa 16. Swali la tatu, muda wa kubatizwa. Jibu, mara tu unapoamini, hapo hapo unapaswa kubatizwa. Swali la nne, jinsi ya kubatiza. Jibu, kuzamishwa ndani ya maji na kuinuliwa. Basi. Swali lingine la tano, nini inafuata baada ya kubatizwa? Jibu, wanafunzi wa ghafla wa haraka ama discipola immedia. La pili, mafundisho ya msingi. Ya tatu, mafundisho ya kufuatilia uongozi. Ya tano, utume. Swali la sita, je, kuhusu watoto wanastahili kubatizwa? Jibu ni hapana, kwa sababu watoto wadogo hawajaamini. Watoto wadogo wanabarikiwa tu. Amen.